Kamande Mwafrika, I'm addressing you categorically. Kamande Mwafrika wa Roysambu, umeshindwa kufanya kazi. For real, honestly. Your predecessor, this guy alikuwa anaitwa Waihenya Ndirangu, alifanya kazi mingi sana Roysambu. Waihenya Ndirangu alifanya kazi mingi Roysambu, na mwananchi wa Roysambu anajua, akiwa kwa chama ya Jubilee. Lakini wewe Kamande Mwafrika umeishi kutafuta hii kiti cha MP for good 11 years, ukianguka chini. Because when you were campaigning siasa ya 2017, I was there, I saw you. Vile ulikuwa unakuja ground na mdomo mingi hapo upuzi upuzi, na kile chama inakutema nje. Round hii umekuja kagua kayelo ka wheelbarrow ukandandia, ukaona ndio kadi nakula. Ukakuja Roysambu ukachaguliwa na wamama. Kwa sababu ile kitu watu wa Roysambu walitoa Waihenya Ndirangu nayo hawana sababu, ni kwa sababu ya chama. Na sasa hivi nimeona umeanza kutembea kwa Rigathi Gachagua, ukijifanya wewe ni ally wa Rigathi Gachagua, ndio utafuta ticket ya DCP ukuja Roysambu tena uchaguliwe na hujafanya kazi. Nataka kuambia wewe Kamande Mwafrika na kuonea 18 na hiyo utatoboa kwa ground as far as niko hapa ground, mimi Patrick Mule Bulldozer niko hai, kwa sababu hii ujinga tumechoka nayo wanasiasa wa bunge hao, tumechoka. Wewe Kamande Mwafrika, sisi uchaguliwe kwa bunge, hakuna siku moja ushaipeleka mswada ya kusaidia wana Roysambu. Hata sikusikia kwa mbunge ukiongea. Wewe ni mbunge wa wapi wewe? Pesa ya CDF umekula yote. Basari zote za Roysambu asionekane kwa zinaenda. We don't see your leaders on ground. Barabara ya kutoka base Zimmerman kuconnect pale Car Wash, hiyo barabara ni mbovu. Hata wamama wanasalia kwa barabara. Wewe Kamande Mwafrika, wewe. Kamande Mwafrika wewe. Umeshindwa kufanya kazi ya Roysambu wewe. Now let me tell you, Kamande Mwafrika 2027, you are going home as early as 4:30 a.m. You are going home. I tell you for free. Sir.